Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tunaenda kujifunza topic inasema hivi kwamba hivi ukiacha kila kitu ukamfata Yesu Kristo, ukamtumikia au ukajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, ni nini utapata? Wengi ni swala ambalo tunajiuliza, na wengi muda mwingine tunaogopa kumtumikia Mungu kwa sababu hatujui yale ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya watumishi wake. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 27 mpaka 30, nitakuelekeza na utaweza kujua ni nini ambacho Mungu amekiandaa kwa yule ambaye ataacha kila kitu kwa ajili yake yeye. Maana amesisitiza juu ya jambo hilo juu ya kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 34 mpaka 36, akasema yeyote atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona, lakini atakayejitwisha msalaba wake na kunifuata, huyo ndiye atakayekuwa ananitumikia. Sasa wengi tunaweza kujiuliza, nitaacha kila kitu, familia, watoto, mke, kila kitu, niende kumtumikia Bwana wangu Yesu Kristo, nijitoe kwa ajili ya Injili, nihubiri Injili. Muda mwingine hata watu hawanipi chochote au sipati chochote. Hivi kweli mimi napata thawabu gani? Au nitapata, nitawezaje, nitafanyaje, na hili litakuwaje? Lakini Mathayo 19:27 tunaona Petro anauliza swali kama hilo. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Unaona Petro anamuuliza Bwana nani? Bwana Yesu Kristo. Kwa nini anamuuliza? Baada ya Yesu kuwakazia macho, akamwambia, wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Sasa Petro akamuuliza, inakuwaje sasa sisi tulioacha kila kitu, tumeacha familia, tumeacha kazi zetu, tumeacha biashara zetu, sisi wavuvi, tumeacha kila kitu, tumekufuata wewe, tutapata nini? Mstari wa 28 tunaona haya ndipo yatakayowapata wakina Petro, na wewe mwenyewe ukiacha kila kitu ukaamua kumtumikia Yesu Kristo Bwana utapata haya. Mstari wa 28 Yesu akasema, Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Mstari wa 29, na kila mtu aliyeacha nyumba na ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Mstari wa 30 maandiko anasema, lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na wale walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Kwa hiyo usije ukahisi kwamba kuacha hayo sasa ndo tiketi ya moja kwa moja. Anaonya, anasema wengi wa mwisho watakuwa wa kwanza, kwa sababu unaweza uaache lakini kwenye njia ambayo si halali. Unaweza ufanye vitu ambavyo si halali, kwa hiyo vikurudishe nyuma hata kama unaona kama umeacha. Kwa hiyo hii inahitaji hekima ya Mungu iweze kukuongoza, na hekima ya Mungu ni kwamba zingatia haki, tenda haki. Hata kama unawaacha, tenda, fanya kwa haki. Na kuacha si kusema kwamba uvunje ndoa kwamba naenda kumtumikia Mungu. Hapana, wengi wamevunja ndoa zao eti naenda kumtumikia Mungu. Maandiko hayajakubali hicho, maana upendo ni namba 1, imani ni namba 2, matumaini ni namba 3. Ndio maana maandiko yanasema kusoma Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13 anakuambia inadumu imani, tumaini na upendo, lakini lililo kuu la yote ni upendo. Na maandiko yanasema yeyote anayejifanya ananipenda mimi lakini anamchukia ndugu yake, huyo hakunijua wala hafanyi chochote cha maana. Maana utampendaje mtu usiyomuona ni Mungu, alafu unamwacha mtu usiye unayemuona? Maana upendo umedhihirika kwa watu. Ndio maana maandiko yanasema tumpende Mungu kwa moyo wetu, akili zetu na fahamu, na kupitia kumpenda Mungu, ina maana ni kupitia kuwapenda pia majirani zetu kama nafsi zetu, ni kupitia kuwa na upendo wa kupendana kama ndugu na kuwapenda maadui zetu. Maana hata yeye mwenyewe Mungu anawapenda wanaoshukuru na wasioshukuru na waovu. Kwa hiyo hii inatufundisha na inatuelekeza Kwamba tunapojitoa kwa ajili ya Kristo kama mitume wake au kama walimu, kama wachungaji, kama manabii, kama mitume, ina maana tunachokifanya nini? Tutajenga au tutawekwa na sisi majina yetu na wale mitume 12 wanaojenga nguzo kwenye Yerusalemu mpya. Na wewe kumbuka nguzo 12, ina maana ni majina 12 ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Ina maana wengine watakuwa wanajaziwa wale kwenye hayo majina 12, wale watakaokuwa wamefanya kazi ya Mungu kama mitume wake. Lakini pia akasema pia watakaoacha ndugu wakawa tayari kujitenga na ndugu jamaa, wale ambao wanataka wawazuie wasimjue Mungu, lakini ukaweza kushinda na kusimama na Mungu, ukamfata, ukamtumikia Mungu, ukamtumikia Yesu Kristo, ina maana utapata mara mia hapa, kisha uzima wa milele. Kuna watu unaweza kuacha watoto wao, mashamba yao, kila kitu chako, biashara zako, kazi zako, ili umtumikie Yesu Kristo na uhubiri injili yake au fanye mapenzi yake. Basi anakuambia utapokea mara mia hapa na kisha utaurithi uzima wa milele. Maisha yako zingatia haya ili uweze kufanikiwa na kumtumikia Mungu kwa roho na kweli bila kuogopa chochote. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Huenda ulikuwa na swali la hivi, basi nimekujibu, na kama hujaokoka, kaokoke, kampokee Kristo na katembee katika usafi. Mimi nakupa uhakika utaona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.